Emmanuel Arnold Okwi ni moja ya wachezaji ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana hususani Afrika Mashariki. Ikimaanisha Afrika Mashariki, hapa ni ligi ya Tanzania, ligi namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Huyu Emmanuel Arnold Okwi amechezea vilabu vikubwa vyote Tanzania, yaani Simba na Yanga, ambapo amecheza kwa mafanikio makubwa sana, yaani amekuwa ni mfungaji bora kwa muda wote ambaye amechezea ligi ya Tanzania. Sasa kabla ya kuenda na update hii, ni kwanza nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, ambao ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Emmanuel Arnold Okwi au kwa majina mengine ambayo alipewa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kulisakata bumbu na kuzifumania nyavu, alikuwa akiitwa EO7, yani Emmanuel Okwi 7, ambapo alikuwa anavaa jezi nambari 7 mgongoni, lakini kiuhalisia yeye alikuwa anacheza namba 9. Emmanuel Arnold Okwi kwa kipindi chote cha kusakata kwake kabumbu hapa nchini Tanzania amekuwa akipata mafanikio makubwa sana. Emmanuel Arnold Okwi japokuwa ya kumtaja katika ligi ya Tanzania kufanya mambo makubwa sana, lakini Emmanuel Arnold Okwi ametokea nchi ya Uganda, yaani alikuwa ni Mganda ambaye alikuja Tanzania kucheza soka la kulipwa au wenyewe wanasema professional player, yaani alikuwa ni mchezaji wa kulipwa kutoka nchi ya Uganda kuja Tanzania. Lakini Emmanuel Arnold Okwi hakuishia kuchezea Tanzania, amechezea vilabu mbalimbali ikiwemo Etihad na vilabu mbalimbali huko Misri ikiwemo Al Hilal pamoja na Al Ahly, zote za huko nchini Misri kwa mafanikio makubwa. Kwanza akitokea nchini Uganda, Emmanuel Arnold Okwi alifikia ligi Tanzania, alifikia ligi ya Tanzania, alifikia katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo kupitia timu ya Simba Sports Club ndio alifahamika duniani kote, na kipindi hicho alikuwa ni kijana mwenye umri mdogo wa miaka 17 tu. Baada ya kuonyesha soka na kabumbu safi sana na hodari wa kuzifumania nyavu Emmanuel Arnold Okwi, timu ya Al Ahly ya nchini Misri ilimuona na hatimaye kumchukua na akaenda huko kucheza kwa misimu miwili. Japokuwa hakuwa na mwendelezo mzuri sana, akarudi tena Tanzania kwa awamu ya pili. Awamu hii alikuja akiwa vizuri sana, kwani miaka yote ambayo amechezea ligi ya Tanzania amekuwa ni mfungaji bora wa muda wote. Baada ya kurudi tena Simba Sports Club alionyesha soka safi. Kwa kipindi hicho Simba Sports Club ikawa vibaya kiuchumi, Yanga ikaibuka wako vizuri kiuchumi, wakafanikiwa kumnyakua Emmanuel Arnold Okwi kutoka mikononi mwa Simba na hatimaye kuingia mikononi mwa Yanga, ambako nako alicheza kwa mafanikio makubwa sana, ambapo alicheza kwa kipindi kirefu. Baada ya hapo tena Emmanuel Arnold Okwi akatimuka baada ya kuonyesha soka safi Yanga, akatimukia tena ugaibuni kwenda kuonyesha soka la kulipwa la kimataifa. Lakini baada ya kule kucheza kwa kutokuwa na mwendelezo mzuri, alirudi tena Simba, yani akarudi nyumbani, wakasema is coming home. Akarudi tena Simba akacheza soka safi na hatimaye tena kwenda kucheza soka la nje. Nimekuonyesha hivi vyote au historia hii yote ili nikuonyeshe huyu Emmanuel Arnold Okwi ni kivipi na Watanzania, ana uhusiano gani na Watanzania. Sio Mtanzania, lakini ni mtu ambaye ni kipenzi cha wengi, yani ni kipenzi cha wengi sana hapa nchini Tanzania, kwa kuwa amecheza kwa mafanikio makubwa sana soka la Tanzania. Yani vilabu vya Simba na Yanga wote wako pamoja katika hili swala, kwa kuwa wote wanamkubali Emmanuel Arnold Okwi, walimkubali kama mchezaji pendwa kwa kuwa, lakini Simba ndiyo amecheza kwa mafanikio makubwa sana.
Sasa wengi walikuwa wanaona kama soka la Bongo ndio analiweza kuliko soka la nje, kwa kuwa Emmanuel Arnold Okwi mafanikio makubwa aliyoyapata ni kuchezea Tanzania, lakini kila alikuwa akitoka nje ya Tanzania kama mpira haumuelewi, yani ila akitapokuwa Tanzania mpira unamuelewa na nyavu zinamtii. Emmanuel Arnold Okwi kwa mara ya mwisho akiwa Simba akiwa na kina Meddie Kagere alikuwa mfungaji bora kwa msimu wa 2017-18, lakini 18-19 akabaki kuwa na magoli nyuma ya Meddie Kagere akiwa mfungaji namba 2, na hatimaye akaamua kuondoka kwenda tena Misri, na mara ya mwisho Emmanuel Arnold Okwi alikuwa anakipiga huko nchini Uganda. Huyu ni Emmanuel Arnold Okwi ambaye tunamwangazia hapa, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejipatia update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Lakini sasa kabla ya kuenda mbele zaidi, shuka chini ya komenti hapo useme wewe Emmanuel Arnold Okwi unamuonaje, yani uwezo wake unamchukuliaje, kwa kuwa Simba na Yanga wote kwa pamoja wanamkubali Emmanuel Arnold Okwi. Kwa sasa sina la ziada, nikukumbushe tena wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde pale zinapokuwa zimetokea.